Wapi ndugu yetu? Wa wapi huyu? Lakini imani yako ni ipi kwenye mahusiano ya mbali? Tuko kwenye Valentine by the way. Haba zito.
Okay. Hapo tunaongea masuala ya mahusiano ya kimapenzi. Mimi
Ndio, tutaongea masuala ya kwenda sokoni hapa Kismina. Tukafanya nini? Nyanya zipo, mboga ishaiva.
Yako poa tu, tunamshukuru Mungu, yapo yanaendelea salama.
Yanaendelea. Imani yako ikoje kwenye mahusiano ya mbali?
Kesho utabadilika.
Kuja tuone. Unaweza ukajipa 100% alafu mwisho wa siku kesho inafika simu inatumika.
Sawa, imani yako ikoje kwenye mahusiano ya mbali? Yaani kuna watu wana mahusiano sasa hizi, mtu yuko Dodoma hapa, yuko shule. Unajua Dodoma kila wenyewe wanasema kila mtu mfanye kazi hapa. Wengi wamekuja. Kuna watu wana wapenzi wao huko. Pressure roho juu siku moja kabla ya Valentine. Wewe imani yako ni ipi kwenye mahusiano ya mbali?
Jamani, binafsi sifagilii mahusiano ya mbali. Sababu mimi napenda nimuone mpenzi wangu kila muda.
Tuko kazini na mambo Kuna WhatsApp na nini video call.
Yaani WhatsApp na kuonana hivi live hivi, yaani haviingiliani yani.
Naweka mdomo pale unafanya mwa.
Hamna bwana. Mimi kwa upande wangu, mimi mahusiano ya mbali hatutoboi hata mwezi.
Kwa unamshauri nini Kiki?
Tunaachana.
Unamshauri nini Kiki?
Nimesema upande wangu.
Hata mwezi.
Mimi cha kumshauri Valentine hii ajitahidi hata apate nafasi akamshikilie huko. Ataibiwa.
Noma sana. By the way, umekaa kimya kwa muda mrefu sana toka umeachia Oh My Gosh mpaka hii ambayo tunakwenda kuisikiliza leo. Game unaionaje kwa Dodoma? Tuna hatua tumepiga ama bado na nini shida?
Hivi si kama mwaka hivi Kismina.
Yes.
Yeah, mwaka. Tuna hatua. Tuna hatua, naona sasa hivi tunasapotiana nini comment hivyo. Hatua ipo.
Okay.
Ipo sana.
Wanasema ukuaji unapimwa na vitu vingi Kismina. Umeshaona support na tulikuwa tukipiga interview miaka ile unasema bwana support bado, yani tunachunguliana hasa kwa watoto wa kike. Ikoje sasa hivi kwa watoto wa kike wadada wameibuka wapya wengi pia sasa hivi?
Tupo tunasapotiana bado.
Umekuja juzi Kismina, support ipi umeipata?
Tunasapotiana.
Tuambiane.
No, si comment zile umeua.
Dada noma.
Hey, yani nikwambie kitu kimoja.
Dada wao.
Sasa hivi mimi simlaumu mtu kuniposti.
Yes.
Kutokana na uwezo jua wenyewe na mikakati gani. Mimi mwenyewe unaweza kushangaa ukanitumia link yako pia nisikuposti. Lakini ile respect tu, kasikilize nyimbo yangu, show love, yani ile comment sijui nini, love tosha. Mimi silazimishi msanii mwenzangu kuniposti sababu waga kuna mipaka ya management kwamba hakuna kupost kazi nyingine tofauti na kazi zako. Labda kuna hivi, kuna hivi, kuna hivi. Kwa hiyo mimi hiyo binafsi sijaiweka sana kwamba kwani hajaniposti sijui nini. Sio msanii wenzangu hakika hajaniposti. Mimi respect tu ile kwamba umecomment kwenye kazi yangu, umeniambia hata kama sio public, umenifuata huku kawaida bwana, mwanangu umeua hivi na hivi, au tufanye hivi na hivi na hivi. Na appreciate sana yani kuliko kuniposti. Unaweza kuwa mute pia watu wote ukaniacha mimi.
Michezo yenu hiyo.
Naonaje?